Vema kabisa hii initiative inamaanisha nini.
Chama cha ODM cha kutana Elementaita Naivasha kupanga mikakati chini ya wenyekiti wa kiongozi wake Raila Odinga. Idara ya utabiri wa anga yatoa ilani ya mafuriko kwa wakazi wa maeneo ya Lang'ata, Forest Road, South B na Syokimau saa chache zijazo kuelekea usiku wa leo. Kwenye mdahalo mashinani tunapata kauli za viongozi wa dini ya Islamu kuhusu utamaduni wa ukeketaji wa wasichana nchini. Na mgonjwa anapohitaji msaada, msaada si msaada kumbe. Na mtazamaji, ni saa 6:02 saa za Afrika Mashariki, popote pale ulipo na iwapo ndio wakati unajiunga na taarifa hizi za leo mashinani, nasema tena karibu sana, tuendelee kupashana na kuelimishana kuhusu mengi zaidi ambayo yanajiri katika taifa la Kenya. Na mtazamaji, katika siku ya leo basi mjadala wetu kuhusiana na ukeketaji tumekuuliza, je, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Je, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Hapa nikitaja tu ni kuwa ni wito wa Daktari Tatu Kamau, mtazamaji, ambaye ni daktari na amesema kwa ameenda kotini mahakamani akisema kwamba anataka ukeketaji uweze kuhalalishwa. Je, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? @NicholasWambua_ kwenye Twitter, @KTN News na hashtag leo mashinani. Ni jumbe ambazo naona tayari baadhi yenu mmeweza kuzituma, tutakuwa tunaisoma katika muda usio kwa mrefu, na pia wakati tukianza kuzungumza na wageni wetu siku ya leo mtazamaji. Kwa sasa basi moja kwa moja na kuelekeza katika hafla ya kuwatuza wanariadha ambao walikuwa wakishiriki katika Jumuiya ya Madola mashindano, mtazamaji, ambayo yalikamilika. Hebu sasa nikupeleke kule moja kwa moja, ni hapa jijini Nairobi.
Whatever you brought, we say congratulations. We discovered one new athlete in the name of Kinyamal in 800 meters. Kinyamal, well done. Wewe simama mbele uonekane. Eh? He was the first one to give us a gold, and he was winning for the first time in 800 meters. So you can see when Mutuku said we took a youthful team, indeed it is true. We took a youthful team and we are looking at the future. That is the most important thing. We are looking at the future. We want to build the future. So congratulations for all those. Selvin Jespol, you can see a very young girl. Look at that young girl there. 3,000 meters steeplechase. Unfortunately, she got a little bit injured and she still brought a silver medal. That was great. Good fighting spirit. Well done. Coming back, again, just like going to Gold Coast, I think it went on extremely well. And we all got home safely. We all got home happily. And that is why we are here. We want to thank God for all this, taking us all the way to Australia and bringing us back home in one piece. Thank you very much. We want to thank everybody. Manangoi talked about one or two things, maybe a payment, chakula, and so forth and so on. But let me take this opportunity, Bwana CS, to thank you most sincerely. And that is why I was saying it is historic that you promised before we left that by the time these athletes get back here, they will find the payment in their bank account. And he has confirmed that they have received. This is historic. This is historic. And I believe that if we continue like this, including what is still pending, and I'm sure you are aware about that, then things will be very good. The other officials, I hope we will be able to see what to do with them. Officials and non-winning athletes. I believe maybe something would be looked at so that they can also be recognized and be given something that can keep them going. I would like to join my colleagues in thanking the government, thanking His Excellency the President, Uhuru Kenyatta, we have seen on the screen that he sent us off. He gave us the flag. He sent us off. And I'm sure he was following every bit of it. I want to thank you, Bwana CS. I want to thank the PS and all those who took responsibility in doing all the job that was done. President Nock, the Chef de Mission, I think the job was well done. And I'm told, I'm sure maybe Tergat will say, I'm told the report is almost ready. I mean, something that is very interesting. Within two, 3 weeks after coming from there, the report is going to be ready. And this is the way. I don't want to go into a lot of details. I want to say thank you once again, and all the officials of Athletics Kenya, well done. Thank you very much. Keep it up. Let us improve on a few areas that we will talk on our own. We need to improve on certain areas. But allow me, Bwana CS, while I'm standing here. I know there is this hot issue about the doping. And I think it would not be fair that we leave this place without saying something. I just want to advise the athletes, like we have advised every now and then. This thing is not very good for us. It is not very good for us. And I think wherever you are as an athlete, please be responsible. Be careful about some of these things. Take care of yourself. It is a choice, you see. This is a choice. If you choose to mess up your life, then it is you. If you choose to mess up your family's life and your family's progression, this is again you. If you choose to mess up your career, well, what can we do? We can only advise. We have done that. We have had, Bwana CS, we have had seminars, including the latest just before we did the cross-country championships. We brought all the athletes together, and we brought ADAK so that we could talk to them. We have been out in the field, we have talked to everybody, and we will continue doing exactly that. All we can ask you, not only you who are here, all the athletes in this country, all that we can ask you is please be responsible. When you go out there, go and win, win clean, and win fairly. We don't want anybody in the world to think or to doubt our performance, or to doubt our championships, or to doubt our prowess in the field of athletics. So please, my plea to you is let us win clean, let us be responsible, let us get out of this thing called doping. By all standards, let's get out of it, please. Let's get out of it. Thank you very much, Bwana CS. We'll discuss further. And with those few remarks, I want to thank you once again and say thank you and congratulations to you in person and the whole ministry. Thank you very much and God bless.
Yeah, thank you, General Tuwei. I want to introduce one gentleman who rocked this world by holding the world marathon record for 5 years. It's none other than the amiable Paul Tergat, who is the president of NOC Kenya. Karibu Bwana Tergat.
Again, before I continue, I want to acknowledge the presence of our Cabinet Secretary, Sports and Heritage, Honorable Rashid, our Permanent Secretary, Ambassador Kaberia, our CAS, Mr. Noor, General Tuwei, all the government officials who are here, members of the Fourth Estate, all protocol observed, ladies and gentlemen. Allow me to begin my remarks by congratulating all our champions who participated in the just concluded 21st Commonwealth Games in Australia. I'm happy that from what Mutuku has said, We came in at that critical moment. We had a lot of work to do, but one thing that I'm very happy and proud of is that we were able to pull this event successfully, and we participated well. To our athletes, we are proud of you. You represented the country well. You represented also yourselves and what you did outside there, especially coming from what some of us, what we did before, that was remarkable. And I want to encourage you to continue doing so going forward. May I also share my deep gratitude to our government through the CS, who through everything made sure that they shouldered 100% our preparation in terms of if it is funding, if it was everything, our allowances, everything, to see to it that we were able to participate and represent the country in these Commonwealth Games. Thank you very much, Bwana Waziri. To Jeff Demisho, Mr. Korir, unfortunately is not here today, and the various committees which we sat down, sometimes we spent so many hours trying to put everything together to make sure that these games went smooth and everything became fall in place. I want to say again a big thank you, because it was never an easy task. And now that the task has just settled down from the games, we are all taking account of what transpired outside there, so that in terms of participation, so that we want to make sure that everything that we did outside there, we want to make sure that in terms of our participation, we want to account for it and also make future improvements where it is possible. In the meantime, I want to celebrate, as General has said, for the first time, Bwana CS, you promised and you delivered. These are young people. Some of us, I remember those days, you could come, you go, whether maybe it will come. Even until even today, some of us probably maybe we didn't even receive anything. But we are proud that things has moved on and it has changed for the better for the sport in this country. We are all looking forward to make sure that everything that we do in sport is towards, and that is why we are elected to be in these sports, to manage these sports, not only because of our personal interests, some of us, but
Na mtazamaji, bila shaka hafla ya michezo pale ambayo inashuhudiwa ama ambayo inaongozwa na Jackson Tuwei ambaye ni rais wa Athletics Kenya, mtazamaji, pamoja pia na waziri wa masuala ya michezo humu nchini ambaye ni Rashid Echesa, wakiwa katika lile ama ile hafla ya kuwatuza wale wanariadha ambao walishiriki katika jumuiya ya madola. Mtazamaji, hafla ambayo inaendelea na wanamichezo wetu hapa katika taarifa za KTN News watakuwa wanatuletea hizo taarifa baadaye na kutupasha mengi zaidi. Na mtazamaji, basi siku ya leo tena nakumbusha, tunakuuliza hili swali. Je, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Je, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Na kabla ni wahusishe wageni wangu hapa, ningependa kusoma jumbe mbili tu. Hapa kuna mmoja ambaye anaitwa Abraham Sitene anasema hivi: kwangu ni la, maana ukeketaji ni nusu mauti. Nimeshuhudia wanawake wengi wakiumia, hata wengine wakifa kwa sababu ya umwagikaji mwingi wa damu. Ni jambo ambalo lafaa kuondolewa mbali. From Narok Town.
Alex Matea anasema ukeketaji ulipitwa na wakati, that person should know that it's a different century, let him not waste his time. Mtazamaji, baadhi ya jumbe zenu pale ni nyingi tu, lakini tutajaribu tuwezavyo kuzisoma. Karibuni sana tena Sadia Hussein ambaye ni mratibu mkuu wa Daya Women Group. Ulikuwa unasema kwamba wengi wa wanawake ambao mlianzisha hili kundi ni wanawake ambao walikuwa wamepitia hili zoezi la ukeketaji, na labda ni njia zipi ambazo mnatumia sasa kuweza kuwaelimisha wanawake wengine, na labda mnalenga wanawake wa Kiislamu pekee ama ni wanawake wote nchini Kenya?
Sasa tunalenga wanawake wote, lakini ile sehemu tuko sahizi ni Tana River, na wengi ambao wanakeketa ni Waislamu.
Naam. Wako Tana River. Naam.
Tana River sasa ni Waislamu wenye wanakeketa.
Aha. Naam.
Alafu tena katika Tana River ile kitu tumeshangazwa, kuna jamii ya Wapokomo tunaishi na wao, nusu ni Waislamu, nusu ni Wakristo, lakini hata hao nusu Waislamu hawakeketi kabisa, hata kugusa hawagusi.
Naam. Aha.
Hiyo ndio kitu ilitufanya tuanze kujiuliza kwa nini watu wetu wanasema hii swala ni la dini na jamii jirani ya Wapokomo tunaishi na wao na wasichana wao hawaguswi.
Naam. Aha.
Ndipo tukaelewa ya kwamba hii swala la ukeketaji ni mila na bali haina uhusiano na dini. Ndio tukaanza sasa kuweza kuhusisha masheha pia wajitokeze, watuambie msimamo haswa wa ukeketaji na dini ni lipi, ili na sisi pia tuweze kufahamisha.
Naam.
Na nikikuelezea kidogo tu, Tana River tuko na jamii ya Wailwana, jamii ya Munyoyaya, jamii ya Orma, Wardei, na jamii ya Wata, ndio wale wanafanya kabisa.
Naam. Wala nakeketa zaidi.
Ndio.
Naam.
Na haswa haswa wote hizo jamii zote nimekutajia wote ni Waislamu.
Naam.
Lakini ukiangalia hii swala la ukeketaji, ingawaje hujaniuliza, lakini nataka nikuambie kitu moja.
Sema, sema, naam.
Ukeketaji si kitu ambalo utafanyiwa na ishia hapo.
Aha.
Ni kitu inakufata mpaka uweze kufa.
Aha.
Mashida zake hayakomi ile siku ulikeketwa. Ile siku ulikeketwa uko mdogo na umeshuhudia kuna bleeding, kuna hiyo umwagikaji wa damu, kuna hiyo uchungu utakuwa unasikia kwa wingi, kuna mambo mengi yanakukumba.
Naam.
Lakini shida ingine inatokea pale umeolewa. Wakati umeolewa unataka kuenda honeymoon, badala ya kufurahia ndoa ndio dhiki inaanza, machungu yanaanza.
Machungu. Aha.
Tena baada ya sasa kuweza kupata mtoto, ndoa, nafikiri furaha ya ndoa ni mtoto, na kupata huo mtoto ndio kizungumkuti, kwa sababu ile sehemu umewachiwa, watu wetu wanaamini unakeketwa sababu utakuwa bikira.
Naam.
Sasa unawachiwa sehemu kidogo sana ambayo hata kusukuma mtoto huwezi.
Aweze.
Daktari analazimishwa akupasue, anapasua pande hii na pande hii.
Uchungu tena.
Ukishasukuma mtoto, pengine bahati mzuri mtoto atoke, unaanza tena, daktari anaanza kushona mara ya pili, unarudi vile ulikuwa.
Naam.
Mara ya pili unakuja kuzaa, bado lazima ukatwe. Ni scar inaganda, mwili yako inabaki inakuwa kama scar tu, ni kidonda tu kwa maisha.
Ni kidonda tu kwa maisha. Naam.
Mimi saizi mtoto wangu watatu, niko na wasichana watatu. Wa kwanza ako na miaka 10, na huu mtoto wangu watatu nilimzaa kupitia upasuaji. Hiyo inakuonyesha dalili ya kwamba ukeketaji si kitu inakoma na ile siku ulikeketwa.
Naam.
Na wale members wote wa Daya, wanachama wa Daya wote ni watu wameweza kupitia ukeketaji. Kila moja ako na historia yake, ukisikiza utaanza kusikitika.
Naam.
Na ndio maana tukaamua sisi tumepitia ndio, lakini hatutaki wasichana wetu kwanza tuwakomboe wasipitie yale machungu tuliyopitia sisi.
Naam.
Pili, tuweze kukomboa pale kwa familia yetu, tuko na madada zetu pia tuweze kuwakomboa. Tatu, ile familia tumeweza kuolewa pia tuweze kuokoa wengine na wengine na wengine, kabila yetu, mpaka tuende kwa Waislamu wote, mpaka tuende kwa Wakenya wote, mpaka tuweze kukomboa dunia mzima kutoka ukeketaji. Hiyo ndio kitu tumeweza kufikiria sisi.
Naam. Je, mtazamaji unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Umemsikia Sadia akipeana taarifa yake ni kwa nini walianzisha hiki kikundi cha kina mama cha Daya.
Uba Mohamed, ulikuwa unatuarifu kwamba wewe ni mwathiriwa wa ukeketaji. Labda hebu tupe taarifa yako, nini kilikitendeka? Wazazi waliamua kwamba kukekete, jamii yenu iliona kwamba haifai wakae na nyinyi na wewe kama hujakeketwa, ama ilikuwaje? Hebu tupe taarifa kidogo.
Asante.
Naam.
Mimi nilikuwa nasoma shule, nilikuwa standard 6 na sijakeketwa, nilikuwa nasoma shule.
Naam. Mm.
Wazazi wangu walikubali nisikeketwe nikae nyumbani, na waliungana na Sadia wakae pamoja, mimi nisikeketwe nikae nyumbani.
Aha.
Nimekaa nimetulia, nilikuwa nasoma shule. Mamangu alipoenda town, alikuwa anafanya kazi town, na Sadia ameenda safari.
Naam.
Sadia alipoenda safari, majirani walikuja wakanibeba wakanipeleka msituni nikakeketwa. Mamangu alipokuja akakuta mimi nimekeketwa niko nyumbani na nilitoa damu nyingi.
Mm. Mm.
Nilishonwa. Mamangu akasema huyu mtoto sitamlea tena, simtaki.
Mm.
Majirani ndio walinilea miezi 2.
Hao hao waliokukeketa. Mhm.
Na wao ndio walikuwa wamelipa hiyo pesa, yule mama amenikeketa.
Mm.
Mamangu akasema mimi sitamlea huyu msichana.
Mhm.
Wao ndio walinilea, nikakaa na wao miezi 2 nilikuwa na kidonda sijapona.
Naam.
Ni venye nimekeketwa, nimetoa damu tena nikashonwa.
Mm.
Nilipitia hiyo shida, nimepona, nashukuru.
Naam. Kwa hivyo sasa ulirudi kwa mama ama hali imekuwaje? Bado wanakijiji ama wale majirani ndo wanakulea bado?
Nilirudi kwa mama.
Mama alikubali baadaye. Ni kwa nini aliamua labda kubadilisha akili yake kuna kwamba ulikeketwa mara kwanza alisema kwamba hakutaki, ukalelewa na majirani. Nini kilimfanya akabadilisha akili yake?
Ni venye yeye alikuwa hataki ni mimi nikeketwe.
Mm.
Alikuwa yeye nikae hivi, majirani walisema hatutaki mtu haramu.
Naam.
Unamlea mtu haramu, hatutaki mtu haramu.
Naam. Kwa hivyo hebu tueleze ilikuwa uchungu labda wakati ule pia ulikuwa ujisikii labda kimila na labda kidini ulikuwa unakubali kwamba amkubali ukeketaji, lakini wale kama nilivyoarifiwa na Sadia ni kuwa wanaamini kuwa ukeketaji ni dini, sio? Kwa hivyo labda walikuwa, wewe mwenyewe ulikuwa unaamini kwamba ukeketaji ni dini?
Ukeketaji sio dini.
Mm-hmm. Ama wakati ule bado ulikuwa mdogo, ulikuwa uelewi haya mambo?
Ni mimi hata nilikuwa mdogo, lakini ukeketaji si dini, ni watu ndio wanasema tu ni mila.
Naam. Aha. Sadia, manake ulikuwa kati ya wale kina mama ambao walikuwa wakimwelimisha mamake Uba kuhusiana na hatari za ukeketaji. Labda wakati kama huu ambapo sasa hivi kama Daya kama Uba wakikeketwa, mnachukua hatua zipi? Kama ni hiyo kwa lazima, mnachukua hatua zipi nyinyi kama kina mama?
Kwanza kabisa Uba wakati alikeketwa, si mamake ndo alimkeketa vile yeye amesema.
Naam.
Mimi na mamake na babake pamoja, hata na baba yake tulikubaliana Uba asikeketwe.
Mm. Mm.
Lakini sasa shida inatokea mahali jamii yenyewe haiwezi kubali mtoto ambaye hajakeketwa.
Naam.
Hiyo ndio mahali shida inatokea. Na shida inatokea wakati wao wanaamini ni mambo la dini.
Mm.
Lakini ajabu, hiyo dini wanakwambia kuna kitu inaitwa sunna, sijui wanafaa kutolewa damu kidogo, lakini ile kitu wanafanya, wanakata kila kitu.
Naam. Mm.
Hata hiyo damu kidogo wanakwambia wanatoa, si ati wanafanya hivyo.
Mm.
Wanakata kila kitu na wanaamini msichana asipokeketwa ataharibika.
Naam.
Wakati huyu ndio wameanza kukeketa huyu, ndio tukaona lazima sasa tuweze kuchukua hao mashehe wawe mstari ya mbele kuelimisha jamii ya kwamba wasidhulumu wasichana kama hawa kwa kusingizia dini.
Naam.
Kama wanataka kukeketa kwa sababu ya mila, basi wasizingizie dini, kwa sababu mtoto amekeketwa, amewacha shule, tena ataenda, hakuna kazi ingine atafanya, ataenda ataolewa.
Naam.
Hiyo ni madhara mangapi?
Naam.
Ile wewe utaishi nayo ni mingi, imekutosha. Bado utakosa masomo, bado utaenda utaolewa, uanze kulea tena wewe mwenyewe na mtoto. Hiyo ni madhara mangapi? Ndio maana tukasema ukeketaji ni jambo ambalo halifai kabisa katika jamii. Wengi wanasema tuongee tu tusikemee sana kwa sababu ni mila zetu.
Mm.
Lakini mimi ningependa kuambia hata wazazi, kila mtu mwenye ananisikiza, Mila ambaye inadhulumu haki ya mtoto msichana si mila mzuri. Mimi ukiniambia nivae kitamaduni sawa, nitakubali, lakini kukeketwa hapana.
Mm. Kukeketwa hapana.
Kukeketwa ni kama sawa na kuchinja mtu, ni sawa tu na kuchinja mtu, ni kitu tu unaweza pona, unaweza kufa, ni kitu ya mauti ama nini.
Naam. Mm.
Sisi kama Daya tumeonelea kwamba tukiweza kuhusisha mashehe ama viongozi wa dini, hii kitendo cha ukeketaji kitaweza kuisha, si nchini peke yake bali ulimwenguni, kwa sababu mashehe ni watu ambao wako na hadhi zao katika jamii, ni watu ambao wanaheshimiwa na wanasikizwa sana.
Mm. Naam.
Wao wakijitokeza, naamini jana vile uliona kila mahali saa hii watu wanasema Deputy Chief Kadhi ameweza kukemea kitendo cha ukeketaji, kwa sababu sisi tulikuwa tunaongea, nani alikuwa anatusikiza?
Mm. Cha ukeketaji.
Mbona jana Deputy Chief Kadhi alipoongea kila mahali saa hii kila mtu anaongea hicho kisemo chenye yeye alisema, na imewaingia kwa nyoyo ya kila mtu.
Mm. Yo. Naam. Aha.
Saa hii manyumbani jana tulipigiwa masimu mengi tukiambiwa asanteni sana, angalau kama viongozi wetu wa dini ndio hao wamekaa mstari ya mbele kukemea, hata sisi basi hapa nyumbani tutaweza kukiacha, na tunaona ni hatua ingine muhimu sana tumechukua.
Mm. Naam. Naam. Nakumbuka usemi wake jana akisema kuwa naibu kadhi mkuu akisema kuwa ukeketaji ni ukiukaji wa haki za mtoto wa kike, na labda sasa hivi kama vile alivyozungumza siku ya jana, ina maana kuwa sasa kila mtu wa dini ya Kiislamu na ambaye anahusika katika hili swala ni sharti afuate yale alisema.
Naam, tena vile alisema tena kwa uchungu, akasema wacha kufanyiwa mwanadamu ukeketaji, hata mnyama hafai kufanyiwa, wacha binadamu.
Mm. Naam.
Kumaanisha ameona ile uzito yenye sisi, yale machungu yenye sisi tunapitia, ndio wakaona hata wao wanasikia ni dhulma kubwa tunafanyiwa.
Mm.
Na mimi ningeomba wazazi na viongozi wa dini wale wako mashinani pia wao wachukue huo mfano.
Naam. Naam.
Kila kaunti viongozi wa dini wajitokeze katika muhadhara zao za dawa, waweze pia wao kuelimisha jamii, waambie kwamba ukeketaji si jambo la dini na wanafaa kukemea kwa sauti moja insha Allahu taala.
Naam. Na Uba, labda nitakuuliza hili swala, lakini mwelekezo wangu ananiambia kwamba tuna takwimu ambazo tumeweza kuzipata mtazamaji kutoka kwa shirika moja ambalo tutakuwa tunalitambulisha katika muda usio mrefu kuhusiana na hali ya ukeketaji duniani na sana sana hapa nchini Kenya. Na hebu tuanze hapa ambapo wanawake waliokeketwa duniani mtazamaji ni milioni 200. Wote wanawake ambao wamekeketwa duniani ni wanawake milioni 200. Na hapa nchini Kenya tukirudi ni kuwa sheria ya bunge ya 32 mwaka 2011 inapinga ukeketaji, na sheria hiyo ilianza kufanya kazi tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2011. Mtazamaji, ukiukaji wa hii sheria ya ukeketaji ni kifungo cha miaka 3 au kutozwa kwa faini ya shilingi 200,000. Visa vimepungua kutoka 37, natumaini kwa juhudi ambazo zinatiwa na wanawake na hasa wakiwemo wanawake wa Daya ambao wanapinga ukeketaji, kuwa visa vimepungua kutoka 37% mnamo mwaka 2018 hadi mwaka 2017, sasa ni asilimia 21 vimepungua. Kwa idadi waathiriwa wakuu ni wanawake kati ya umri wa miaka 12 hadi miaka 18, na ushuhuda ni Uba Mohamed ambaye alikeketwa akiwa katika miaka yake ama mwaka wake wa 16. Wengi wanaokeketwa wako mashambani wala sio mijini kama vile hapa Nairobi, lakini kule mashambani umemsikia pale Sadia akisema kuwa kaunti ya Tana River inaathirika zaidi na hili swala, kule ni mashambani. Magharibi ya Kenya wanawake wanaokeketwa kwingineko ni kuwa ni 1%, na kaskazini mashariki Northeastern kwa kimombo, ambayo kaunti ya Tana River, Garissa ni kaunti zilizoko maeneo yale ni kwa asilimia 98, na ni kwa asilimia 98 kuonyesha kuwa maeneo haya basi ndio yanaongoza zaidi katika hili swala la ukeketaji. 31% ni mashambani na pia mijini asilimia 17. Jamii husika hapa, niruhusu nisome hii, ni kuwa Samburu ni kwa asilimia 86, 86%, na Somali ni kuwa ni ya kwanza kabisa kwa asilimia 94, na hapa Kisii 84 asilimia, Masai 78, Rift Valley maeneo yale yote kaunti mbalimbali ni asilimia 27, na Mashariki ama Eastern ni asilimia 26. Na mtazamaji, kati ya mataifa mengine ama mataifa ambayo yanahusika sana katika ukeketaji hapa bara Afrika, moja ya kwanza kabisa ni taifa la Guinea, pili ni Misri ambalo ni taifa la Kiislamu ama ambalo linaongozwa sana na watu wengi ama idadi kubwa ya watu ni Waislamu. Mali ikiwa ya tatu, Eritrea ya nne, Somalia ni ya tano Afrika, na tuna Djibouti, Sudan ambao pia ina idadi nzuri sana ya Waislamu. Nambari ya 8 ni Gambia, Burkina Faso, kisha nambari ya 10 taifa la Chad. Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni kuwa mataifa haya manne katika bara la Afrika ni taifa la Somalia, taifa la Egypt, Sudan na Djibouti, kati ya mataifa ambayo ni mataifa ya Kiislamu, na kuna kwamba hili linazidi kuendelea. Mtazamaji, hebu tupate mapumziko kwanza.